Ya shalom shalom, karibu sana ndugu mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo yetu mazuri, maswali 14 kuhusiana na malaika na majibu yake. Siku ya leo tadili na swali la kwanza na swali la pili, kwamba swali la kwanza malaika ni nani? Swali la pili malaika wana maumbile gani? Sasa twende katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na mstari ule wa 16. Wakolosai wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 16, maandiko yanasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au milki au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Lakini twende katika Zaburi ya 148 na mstari ule wa kwanza mpaka wa sita. Zaburi ya 148 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Maandiko yanasema, haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni katika mahali palipo juu, msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga, msifuni enyi mbingu za mbingu, na nanyi maji mlioko juu ya mbingu, na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa, amevidhibitisha hata milele na milele, ametoa amri wala haitapita. Maandiko yanaeleza wazi kwamba kila kilichopo kiliumbwa. Kila kilichopo kiliumbwa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, maandiko yanaeleza wazi dunia ilipoumbwa ilikuwa ukiwa tena utupu, na mwanadamu akaumbwa. Lakini maandiko ya Kolosai yanaelezea kila kilichopo, kinachoonekana na kisichoonekana, kilicho mbinguni na kilicho duniani, vyote viliumbwa. Mungu alitamka vikawepo. Na kwa sababu alitamka vikawepo, na leo tunaweza kuongelea kuhusiana na malaika. Malaika ni viumbe wa kiroho ambao hawaonekani wazi, ila wapo. Na kwa sababu maswali yako 14, nafikiri katika maswali yale mengine utaweza kufahamu. Maana liko swali linasema, je, naweza kuwaona malaika? Sasa kwamba malaika ni roho ambao wanatumika katika ufalme wa Mungu. Ni viumbe wa kiroho na ni roho wanaotumika katika ufalme wa Mungu. Wao huwakilisha uwepo wa Mungu, utukufu na uwezo wa kimungu, na ni watumishi wanaotumika katika ufalme wa Mungu. Lakini pia huwahudumia watakatifu. Ni viumbe Mungu aliowaumba kutumika kwa ajili ya ufalme wake, lakini kuwahudumia watakatifu. Hiyo unaweza ukaiona hata wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Malaika alimtokea Bikira Mariamu akamweleza kwamba amebarikiwa kuliko wanawake wote na kwamba asiogope, atabeba mimba, atazaa. Lakini pia tunaweza kusoma katika ile Luka sura ya 2, tunaona wachungaji walipokuwa kondeni wanachunga, malaika aliwatokea na wakaeleza habari njema kwamba katika mji wa Daudi amezaliwa. Kwa hiyo kwa habari ya ujumla wa malaika ni nani? Malaika ni viumbe wanaotumika katika ufalme wa Mungu, wanaudhihirisha utukufu wa Mungu, wanadhihirisha uwezo wa Mungu, wanadhihirisha kazi za Mungu, lakini pia wanawahudumia watakatifu. Nafikiri mtazamaji wangu, swali kwamba malaika ni nani nimeweza kulijibu kwa ufupi sana kwa ajili ya nafasi yetu ya hapa. Lakini pia swali la pili linasema malaika wana maumbile gani? Naweza nikajibu kwa namna hii kupitia kitabu kile cha Luka Mtakatifu, ile sura ya 20. Luka Mtakatifu sura ya 20, naweza nikakujibu kwa haraka mahali hapa, lakini kwa maelezo zaidi nitakwenda kuyatoa. Luka Mtakatifu sura ya 20 na mstari ule wa 34 na 35. Maandiko yanasema Luka 20:34 na 35, maandiko yanasema ya kwamba Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu hawaoi wala hawaolewi wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Yesu anajaribu kuongea kwamba malaika walipokuwa wanamuulizia kuhusiana na mambo ya kifamilia, kuoa na kuolewa, akajaribu kuwafafanulia kwamba kule mbinguni wote ambao wataingia kule watakuwa kama malaika, kwamba kule watakuwa na maumbile lakini hawataoa wala hawataolewa. Anasema kwamba kule hakuna kuoa wala kuolewa. Sasa kwamba wana maumbile gani? Malaika kwa kuwa ni viumbe wa kiroho wana miili isiyokuwa na mipaka. Mwanadamu ana mipaka, hatuwezi kuona katika ulimwengu wa roho bila neema ya Mungu. Ama kama si neema ya Mungu, basi wale ambao wanatumia nguvu za giza, nguvu za kichawi ndio wanaweza kuona. Lakini sisi ambao tumeokolewa, tulio katika Kristo Yesu, tuna macho ya kiroho ya kuona. Paulo anasema katika Efeso kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa kama macho ya kiroho yanatiwa nuru, unaweza kuona katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo malaika kwa kuwa ni viumbe wa kiroho, wao maumbile yao wanavaa miili. Maandiko yanaeleza wazi kwamba wanaweza wakavaa miili, wanaweza wakaonekana katika maumbile ya kibinadamu kama wanadamu, na maeneo mengi hapo, kwa kuwa tutaendelea na somo, ukinifuatilia utaweza kuona. Lakini ukisoma katika Mathayo 22:30, liko andiko lingine, Mathayo 22 mstari ule wa 30, maandiko yanasema, Mathayo 22 mstari wa 30, maandiko yanasema ya kwamba kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Sasa hapa anaendelea kukazia kwamba tunakuwa kama malaika mbinguni, hatuoi wala hatuolewi. Sasa kwa sababu hatuoi wala hatuolewi, kwamba tunafanana na malaika. Sasa maumbo mbalimbali katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na mstari wa pili, Mwanzo sura ya 18 mstari wa pili, tunaweza kuona umbile mojawapo ambalo malaika anaweza akaonekana. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 18 mstari wa pili, akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipoona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Naye na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Kifupi ni kwamba kwa habari ya Abraham, Ibrahim alipokuwa anaendelea na kumcha Mungu, maandiko yanaeleza kwamba alipokuwa katika mialo ya Mamre alitokewa na watu watatu. Sasa ukisoma hii story vizuri utakuja kuona kwamba hawa watu walikuwa wanakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, kwa sababu Sodoma na Gomora walikuwa ni nchi ambayo ilikuwa imemkosa Mungu na kutenda dhambi, na Mungu akataka kuishughulikia. Lakini msingi wangu nini katika pointi hii? Kwamba watu watatu, Abrahamu aliwaona ni watu watatu, lakini tunakuja kugundua ukiendelea kusoma hizi sura nyingine utakuja kuona wale watu watatu hawakuwa watu wa kawaida kama vile ambavyo mimi na wewe tunaweza kuwa, bali walikuwa ni malaika. Kwa hiyo wanaweza kutokea kwa umbile la kibinadamu kabisa kama watu. Lakini katika Ezekiel sura ya 9 mstari wa Ezekiel sura ya 9 mstari wa pili, maandiko yanaeleza pia. Ezekiel sura ya 9 mstari wa pili, maandiko yanasema, na tazama watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango La juu lielekealo upande wa kaskazini, kila mmoja akiwa na silaha yake ya kuua mkononi, na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha maandishi kiunoni. Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba, na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji katika Yerusalemu, katia alama katika vipaji vya nyuso za watu wanaopiga kete na kulia kwa sababu ya machukizo yote niliyofanya. Sasa ukiendelea kusoma tu historia hapa, pia waliona mtu ameingia, lakini mtu huyu alikuwa sio mtu wa kawaida, alikuwa ni malaika wa Bwana. Lakini maandiko yako mengi, ukisoma pia katika kitabu cha Mwanzo 19 na mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya 19 mstari wa kwanza, unaweza ukaona Mwanzo 19 mstari wa kwanza anasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona live. Kwa hiyo msingi wangu, wanaweza wakaonekana kwa umbile la kibinadamu, lakini pia wanaweza wakaonekana katika umbile tofauti. Unaweza usimuone kama mwanadamu. Swali, kumbuka, malaika wana maumbile gani? Sasa ukisoma katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 na mstari wa pili, Kutoka sura ya 3 na mstari wa pili, kuna kitu cha kushangaza sana. Kutoka sura ya 3 na mstari wa pili utaona pale Kutoka sura ya 3 na mstari wa pili maandiko yanasema, na alipokuwa hawezi kumficha tena. Kutoka sura ya 3 mstari wa pili samani, anasema kwamba mstari wa pili, 3 mstari wa pili anasema, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliokuwa katikati ya kichaka, akatazama, na kumbe kile kichaka kiliwaka moto, nacho kichaka hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niende nikaone kioja hiki, kwa nini kichaka hiki hakiteketei? Hapa tunaona ya kwamba Mungu alipotaka kusema na Musa akiwa jangwani, kumbuka ameishi Misri miaka 40 na amekimbilia jangwani miaka 40. Mungu anamtokea katika kichaka kinachowaka moto lakini hakiteketei. Malaika aligeuka kuwa kama moto ndani ya kichaka. Hakutokea kwa sura ya mtu, alitokea kwa umbile la moto. Sasa ninaposema kwamba au maswali linasema malaika wana maumbile gani, nimejibu ya kwamba malaika huwa wanaweza kuwa na maumbile tofauti tofauti kwa sababu ni viumbe vya kiroho, wanaweza kuvaa mili ama kuwa katika umbile tofauti tofauti kulingana na kusudi la kazi ambayo Mungu anamwagiza kwenda kuifanya na eneo gani. Kule mbele utakuja kuona zaidi katika maswali yale mengine ambayo yamebakia, utakuja kuona nimefafanua kwa kina sana. Kuna swali moja anasema, nawezaje kutambua kwamba nimetokewa na malaika? Huko pia utaweza kupata dondoo za majibu ya maswali haya. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba kwa kuwa malaika wanaweza kuvaa umbile, wanaweza kavaa umbile la kibinadamu, wanaweza wakatokea kwa umbile lolote. Sasa mfano kama la kibinadamu, anaweza kutokea kama mtu mzima, kama mtoto, kama mwenye utisho, kama mtu wa kawaida, kama masikini, kama mtu asiyejiweza. Kule mbele utajifunza zaidi, utaona. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba usijiwekee kanuni ama usiwe na kanuni kwamba unaweza ukamwona malaika katika umbile moja tu. Hapana, anaweza akaonekana katika maumbile tofauti tofauti kwa kadri ambavyo Mungu amekusudia aende kufanya, lakini pia kulingana na daraja yake ama na cheo chake katika kumtumikia Mungu. Kumbuka, swali la kwanza tulikuwa tunachambua kwamba malaika ni nani, hilo nimeshalijibu. Na swali la pili, je, malaika wana maumbile gani? Nimeshalijibu. Tukutane wakati ujao hapa hapa kuendelea na yale maswali mengine yaliyobakia. Mungu akubariki sana. Shalom.